Hili ni jipu kubwa kabisa kwenye chama cha Chadema, na ndio maana mpaka sasa hivi kuna baadhi ya wanachama ambao wanaamini kwamba endapo Lissu ataondoka kwenye chama Chadema, manake kutakuwa na mgawanyo mkubwa kabisa na huenda kukafanya kabisa chama hichi kiweze kukosa nguvu, na pengine yanayosemwa huenda yakawa na ukweli ndani yake, lakini inabidi tuweze kukubaliana na ukweli, kwa sababu ni kweli Lissu amekuwa na ushawishi, lakini pia amekuwa na nguvu kubwa kabisa ya ushawishi katika chama Chadema, lakini haimaanishi kwamba yeye kuondoka kwenye chama hicho maana yake chama kinaweza kikafa. Yani kwa asilimia kubwa naweza kusema kwamba kitakosa tu uhai, kwa sababu bado kuna wale viongozi kama kina Godbless Lema, lakini pia kina John Heche na viongozi kama mwenyekiti pia wa chama Chadema ambaye ni mwenyekiti Freeman Mbowe pia bado yupo katika chama hicho, lakini pia kuweza kukosa uhai maana yake ni nadra sana. Zaidi zaidi ni kwamba labda kwa sababu tu kitakosa ule ushawishi na mvuto, kama kukosa watu kama Lissu katika uchaguzi, lakini pia katika sekta ambazo huenda zikawa ni za msingi sana pindi unapojaribu kuweza kuvikutanisha vyama hivi viwili, yani chama cha CCM lakini pia na chama Chadema, maanake kwa asilimia kubwa kabisa ya ndio maana hata kwa sasa hivi inabidi watu waweze kujiandaa kisaikolojia, na hata kwa wale wanachama ambacho kitu cha msingi sana ni kuweza kuamini kwamba muda wote na saa yote, yani kwa Lissu kuondoka kwenye chama hicho, yani sio jambo la kushangaza wala sio jambo la kuhoji sana ama la kumlaumu Tundu Lissu, kwa sababu yeye ni maamuzi yake binafsi kuamua kwamba aende kwenye chama husika kwa mapendekezo yake binafsi na kwa hoja zake binafsi, kwa sababu anapokuwa na weakness zinazojitokeza katika chama, manake huwezi kumlazimisha kiongozi husika aweze kubakia katika chama hicho. Lakini once again, kama kawaida, tusimalize sana maneno, ila tukutane kwenye comment. Drop comment zako, ushauri, maoni, lakini kama kawaida usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment kwa kupitia channel pendwa ya Hatuboi Media.